Karibu mpenzi mtazamaji wa fgroup TV, ili uwe wa kwanza kupata habari katika chaneli yangu, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii na alama ya kengele itakayokuja. Asante sana. Kwa kifupi, leo naomba nikujuze faida za matunda unaweza kuzipata kwa afya yako na mwili wako kwa ujumla. Imekuwa ni kasumba kwa Watanzania kutotumia matunda na kuyapuuzia, lakini matunda yana faida nyingi sana na yanaweza kukusababisha ukaishi maisha mazuri na bila kupata matatizo kadha wa kadha kiafya. Na imekuwa ni kasumba watu kutopendelea sana kula matunda wakiyapuuzia, lakini kwa wenzetu hasa nchi zilizoendelea hili ni la muhimu sana kwao, kwani wanajua faida za kutumia matunda. Kwa leo nitakujuza chache na kwa matunda machache, lakini kwa video zijazo nitakujuza zaidi kila aina ya tunda na faida zake katika mwili wako, na utapata elimu juu ya matunda na vyakula vizuri ambazo unaweza kuvitumia vya asili katika mwili wako. Kwa kwanza, faida ya kwanza, matunda huongeza sukari katika mwili wako. Ikumbuke kwamba sukari nyingi tunazozitumia kwenye chai, kwenye juisi na vimiminika kadha wa kadha si nzuri kwa afya zetu, maana huchakatwa na viwanda. Lakini sukari unayoipata kwenye matunda huwa ni asili zaidi, kwa hiyo haina madhara katika afya zetu. Lakini cha pili, matunda huongeza vitamini. Vitamini nyingi huwa ziko zinapatikana kwenye matunda na ni kinga zaidi kwa afya zetu na hutuepushia maradhi katika kupata vitamini hizo. Hilo namba mbili. Lakini cha tatu, huweza kutusaidia kupunguza uzito. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana hasa kwa Watanzania kutokana na vyakula vingi tunavyokula, mafuta, wanga, chemsho, vitu vya kukaangiza hupenda kutuletea sana uzito. Kwa hiyo ulaji wa matunda hutusaidia katika kupunguza miili yetu na kuwa katika usawa unaotakiwa, kupunguza vitambi na mambo mengine yanayofanania na hayo. Lakini kingine, matunda huweza kutusaidia kulainisha mmeng'enyo au kufanya mchakato mzima wa mmeng'enyo kuwa laini na hivyo kutopata shida wakati wa kupata choo. Matunda kama ndizi hutusaidia sana katika kumeng'enya chakula. Kwa hiyo mmeng'enyo wako huwa mlaini na husaidia mwili sasa kuweza kufyonza kila aina ya virutubisho vinavyopatikana kwenye chakula unachokula. Lakini pia baadhi ya matunda husafisha kibofu cha mkojo. Kwa mfano, matunda mengi kama machungwa, machenza, matikiti maji yana asili ya umajimaji, hivyo husaidia kibofu chetu katika kuchuja maji. Na watu wengi wamekuwa si wanywaji wazuri wa maji na kiwango hasa kinachotakiwa katika miili yetu tunachotakiwa kukipata kwenye mwili. Watu huwa tunakunywa kiasi kidogo cha maji, lakini kutumia matunda hayo niliyoyataja na mengine mengi inaweza kutusaidia kusafisha kibofu cha mkojo. Lakini pia matunda ni kinga ya miili yetu katika maradhi kadha wa kadha. Siku hizi kumekuwa na vitu kama pressure, shinikizo la damu na mengine mengi. Lakini kwa kutumia matunda hii inaweza kuwa tiba katika miili yetu na hutusaidia kuishi vema na kufanya shughuli zetu bila shida yoyote ile. Kwa upande mwingine, kwa wale wapenda kufanya urembo hasa wadada, matunda husaidia sana kulainisha ngozi. Zungumzia kama matikiti, zungumzia kama tango, haya yote hutusaidia kulainisha ngozi zetu, bila kusahau parachichi na mengine. Haya matunda huwa ni muhimu sana katika miili yetu, hasa katika kulainisha ngozi. Ndio maana ushauriwa kula matunda, pata msingizi mzuri ili uweze kulinda ngozi yako. Lakini watabibu na madaktari waliobobea wanasisitiza sana katika kuweka akili yako vizuri, hasa mambo ya kisaikolojia kwa watu wanaofanya kazi ngumu kwa muda mrefu au za kufikiria sana, lakini huondoa sana msongo wa mawazo na pamoja na kisaikolojia kichwa chako kuweza kukaa sawa. Pamoja na faida hizi chache nilizozitaja, Twawezaje sasa kula haya matunda? Watu wengi hawafahamu jinsi ya kula matunda, lakini kitabibu na kitaalam zaidi inashauriwa kwamba matunda kwa sababu yanachakatwa mapema na ni laini kwa kuyala na yanalainishwa vizuri, imeshauriwa kwamba matunda uyale kabla ya kula chakula, kama unavyoshauriwa kunywa maji. Waweza kula matunda dakika 15 ama 20 kabla ya mlo wako, inapendeza zaidi ili mwili uweze kufyonza vile vitamini vyote vilivyopo katika matunda, na baadaye sasa uweze kula chakula. Hiyo itapendeza zaidi. Kwa hayo machache kwa leo, naomba niishie hapa, lakini kwa video zijazo tutajua jinsi ya kutumia tunda kila moja na faida zake katika miili yetu. Tafadhali usisahau kusubscribe hapo chini ya video hii na kuweza kushare, kulike na kucomment kama ikikupendeza. Na kushukuru, asante sana.